Sifuna anakuja na hesabu tatu.
Okay, Sifuna ya. Hey, ya kwanza.
Ya kwanza ni block ya Waluhya.
Wote wale wanaenda kumpigia.
Wote wote wote.
Mpaka Atwoli pale, Atwoli pia anaweza kumpigia kura huyo.
Sifuna akiwa mgombea mwenza ndio Ruto atapata yake moja moja. Ruto hawezi kosa yake, hawezi.
Huwa hakukosekani, yeah. Huwa hakukosekani.
Lakini ili Western iweze kupiga 90% as a block, weka Sifuna kama mgombea mwenza wa Kalonzo.
Yes.
Either kama Sifuna akuwe presidential candidate or at least mgombea mwenza. Mgombea mwenza anakuja na block ya Waluhya yote. Number two, anakuja na block ya vijana. Vijana wengi sana Kenya mzima tunawaita Gen Z.
Gen Z hao wote na millennials.
Wamechangamkia sana Sifuna. In fact wameona sasa tumepata mtu. Hiyo block Sifuna anakuja nayo. Ya tatu na ya mwisho ambayo Sifuna anakuja nayo ni the ODM fraternity, jamii ya chama cha ODM Kenya mzima ambao hawatosheki na uongozi wa kina Oburu.
Na ni wangapi wale? Si niliona kama ile NDC ilikuwa ni wana ODM pale.
No, millions of ODM members, mamilioni ya wanachama wa ODM kuanzia pwani, uende magharibi, uende Kisii, uende wapi, wale ambao hawataki mambo ya kina Oburu wataenda na Sifuna na wako na Sifuna. Uliona rally Kisumu, sio? Uliona hiyo rally lazima
Yeah, niliona ile ilikuwa inakaa organic kabisa ile pale Kondele.
hiyo rally lazima ikuambie kwamba watu wameangalia option wakaona hapana, Oburu hapana.